Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalia rehema ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akala ta'aman faqala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwa hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Ahmad. Mtume asema anayekula chakula akasema dua hii, alhamdulillahi alladhi razaqani hadha, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, akasema dua kama hii atasemehewa madhambi yake yaliyotangulia yote. Angalia utukufu na ukubwa na upana wa rehema Mwenyezi Mungu. Kula kwako tu wewe ambao ni kitu cha kawaida, lakini akakuwekea vipi utapata msamaha wake ndani yake. Yaani Mwenyezi Mungu atutafutia kila namna ya kuturehemu, kila namna ya kutusamehe, kila namna ya kutupa thawabu. Ni sisi wenyewe ndo tunajiweka mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana na sisi. Inna rahmat Allahi qaribun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu yatafuta kila namna ya vipi atatuingiza peponi, sio kila namna vipi atatuingiza motoni. Allah Rahmanur Rahim. Angalia asemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayejikurubisha kwangu kwa spidi ambayo kwamba ni kidogo, mimi nitajikurubisha kwake kwa spidi kubwa zaidi. Kwa maana ya hadith qudsi, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa. Mwenyezi Mungu asema kila mtu akijikurubisha mimi najileta karibu na yeye zaidi. Yani kila wewe ukifanya jambo zuri, Mwenyezi Mungu hukupa thawabu nyingi zaidi. Kila ukitaka msamaha wake yukupa msamaha mwingi zaidi. Bali Mwenyezi Mungu asema atakayenijia na madhambi yaliyojaza dunia nzima, madhambi yake ni mingi sana mpaka amejaza dunia nzima kiasi chake, basi na mimi nitampa msamaha ambao kwamba utajaza dunia nzima, utafuta yote. Angalia rehema Mwenyezi Mungu. Mtume alitaka kupiga mfano wa rehema Mwenyezi Mungu. Wamekaa kando wakamuona mama ambaye kwamba yozunguka katika wale mateka wa vita akitafuta mtoto, na riwaya zinaonyesha kwamba si mtoto wake anayemtafuta, anatafuta mtoto yoyote, anatafuta mtoto yoyote ambaye kwamba analia, anamshika, anamnyonyesha yule mama. Mtu hivyo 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 kila saa anatafuta, anamnyonyesha mtoto tu kwa ajili ya huruma yake kwa wale watoto. Mama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba zake, je, huyu mama anaweza akamchukua yule mtoto ambaye kwamba ana huruma naye na amemtafuta ili tu kwa sababu ya huruma yake, je, anaweza akamchukua akamrusha motoni, akamchoma na moto? Wale maswahaba akasema la wallahi, hapana, wallahi haezi huyu mama kufanya hivi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wallahi, katika riwaya ameapa wallahi, na apa Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko mama kwa mtoto wake. Yaani huyu mama ameonyesha huruma kwa watoto wengine, basi ile huruma yake kwa watoto wengine bado ni ndogo, bali hata huruma yake kwa mtoto wake mwenyewe bado ni ndogo. Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kushinda hata mama kwa mtoto wake mwenyewe. Hii ni kutubainishia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma yake ni kubwa, na hakuna mtu ambaye kwamba afaa kukata tamaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna mtu ambaye kwamba ni adui yetu, sheitani. Yeye daima hakati tamaa kutupoteza, na sisi tuwafaa tusikate tamaa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu yeye anasamehe daima. Hata Mtume asema hata mtu akirudia kosa lile lile kwa siku mara 100, Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsamehe. Mtu afaa aombe msamaha kwa mambo ambayo kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, na akirudia tena amuombe tena. Mwenyezi Mungu milango yake yako wazi. Usifanye mambo ambayo kwamba yatamfurahisha sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani anafurahi anapokupoteza. Yaani ashakupoteza, umeacha ibada, umefanya mambo ya haramu, umefanya kadha, umefanya kadha, amefurahi sheitani kwa sababu ashakupoteza, amefaulu. Lakini furaha yake huwa haijakamilika. Furaha yake inakamilika pale utakapokata tamaa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Hapo wajua ndo ashakupata na ndo ashakumaliza. Mwenyezi Mungu amekataa usikate tamaa. Angalia aya anavyowalingania waja wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Amwambia Mtume, waambie waja wangu, tena kuita ya ibadi, enyi waja wangu, bado mja wake, hata kama mkosea, hata kama hufanyi mambo anayoyapenda, lakini akwambia bado wewe ni mja wangu, bado nakutaka, bado nakupenda, njoo. La taqnatu min, tena alladhina asrafu, Wamefanya madhambi mpaka kupita mpaka, hata madhambi kiasi gani umefanya kwa israfu yale madhambi yako, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu daima. Mtu huenda akakwambia mimi bwana nitaleta toba ama nitaleta istighfar kwa dhambi fulani, najijua wazi baada ya muda nitalirudia tena. Kwa sababu nini? Ubinadamu, nafsi, shaitani, marafiki watanirudisha tena. Naam, lete tena tauba, lete tena istighfar, na ukirudia tena urudie tena kwa tauba na istighfar. Usiseme madamu nitarudia basi sileti. La, wajuaje ndio istighfar yako ya mwisho na tauba yako ya mwisho? Utakufa kabla kulirudia. Na Mwenyezi Mungu amesema yule ambaye kwamba kila akifanya kosa ataniomba msamaha, kila akifanya kosa ataniomba msamaha, basi mimi huwa simuogopei yeye afanye madhambi, kwa sababu najua yeye lengo lake hataki kurudi kwenye madhambi. Akishindwa lakini ataleta tauba. Kwa hivyo mtu kama huyo mimi niko tayari kumsamehe wakati wowote. Tusikate tamaa kwa rehema Mwenyezi Mungu, wala tusikatishe mtu tamaa. Hadithi iliyotajwa na imesahihishwa na ulama wasema wakati wa Banu Israili kulikuwa na watu wawili, mmoja afanya mema na mmoja afanya madhambi. Yule anayefanya mema akawa yujiona kwamba yeye ni mwema sana, amemshinda yule anayefanya madhambi. Mpaka siku katika masiku akamdirikiza ama akamuona ghafla katika dhambi moja ovu sana. Kaambia, wewe umezidi sasa, Mungu hakusamehe tena na atakuingiza motoni milele na hakuingizi peponi kabisa. Akamwambia hivyo. Walipokuwa ni tayari wao wameondoka ulimwenguni, nabii katika ummati ule akaelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiswa kama hichi cha hawa watu wawili, na kwamba yule aliyomwambia mwenzake wewe husamehewi tena, Mwenyezi Mungu akamwambia wewe umeingilia kazi yangu, basi huyo ndo nimemsamehe na nimemuingiza peponi milele. Na wewe na ibada zako zote, lakini kwa kujiona ni bora kwa vile wafanya mema na umkatisha mwenzako tamaa, basi ndo sikuingizi peponi milele, nenda motoni milele. Usikate tamaa wala usikatishe mtu tamaa. Mtu anaweza kuwa muovu kupindukia, kushinda kila muovu, akaja akabadilika mpaka akawa mwema kushinda wema. Mawali wengi walikuwa kwanza ni watu waovu, bali mtu anaweza akaishi katika uovu, mwisho wake tu ukawa mzuri na akawa ni katika wenye kuingia peponi. Mtu akaishi katika wema, mwisho wake ukawa mbaya, waliyadhu billahi, akawa katika kuingia motoni. Katika mitandao nimeona moja katika video, mama mkongwe sana alikuwa hospitali. Kuna mmoja katika mashekhe ameenda kumtembelea jamaa yake, mara asikia yule mama yuaita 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 yuaita. Watu labda wasema huyu ataka kupewa maji ama ataka kusongezewa kitanda, yani katika haja hivi hivi. Yule shekhe akasema acha niangalie ana nini. Akiingia ni mama mzee mgonjwa sana, hana hata meno, azungumzi vizuri. Akamwambia mimi tangu na saa hizo naita natafuta mtu ambaye kwamba atanitamkisha shahada. Mkafiri, ameishi miaka ya kuishi sijui ni 60, 70, 90. Lahdha zake za mwisho, sekunde zake za mwisho ndo atafuta mtu amsilimishe. Yule shekhe akalia sana, akamtamkisha shahada. Angalia mwanamke kama huyu itakuwa mwisho wake ni nini? Ni mzuri. Na labda watu walikuwa watawashamkatia tamaa kwamba huyu mkafiri ataisha katika ukafiri wake, atakuwa motoni milele, lakini akabadilika na akawa katika watu wa peponi. Kwa hiyo ndugu yangu, usimkatie tamaa mtu hata akiwa na uovu vipi, usijimakini hata kama utafanya mema. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema na usikate tamaa kwenye rehma yake Subhanahu wa Ta'ala.